ALIYEWAHI kuwa waziri wa mafuta nchini Nigeria mwaka 2010 na 15, Bi Diezani Alison Madueke ameshtakiwa nchini Uingereza kwa makosa ya kula rushwa. Bi Madueke mwenye umri wa miaka 63 anashukiwa kupokea pesa kama zawadi kwa kutoa mikataba ya mafuta na gesi yenye thamani ya mamilioni ya dola. Mwanasiasa huyo ambaye alikuwa afisa wa juu katika serikali ya rais wa zamani wa Nigeria Goodluck Jonathan aliwahi pia kuwa rais wa kwanza mwanamke wa OPEC, ambalo ni shirika linalodhibiti uzalishaji wa petroli, vifaa, uuzaji na bei katika soko la kimataifa. Mwanamama huyo ambaye alikamatwa jijini London mwaka 2015 na kuachiliwa kwa dhamana amekana kuhusika na ufisadi huo. Mashtaka hayo yamekuja baada ya uchunguzi wa kina na wa kimataifa ambapo mali kadhaa zenye thamani ya mamilioni ya dola zinazohusiana na kesi hiyo zinashikiliwa na shirika la uhalifu la Uingereza NCA. Kwa mujibu wa shirika hilo, baadhi ya vitu ambavyo mwanamama huyo alifaidika navyo ni pamoja na pesa taslim dola za Kimarekani 127,000, magari ya thamani yenye madereva, safari za ndege kwenye ndege binafsi, safari za mapumziko za kifahari, matumizi ya nyumba kadhaa jijini London, furniture kadhaa za ukarabati na wafanyakazi wa nyumba hizo, ada za watoto kwenye shule binafsi na zawadi nyingi kutoka kwenye maduka ya vitu vya thamani yakiwemo madini. Kwa kutumia vithibitisho kutoka shirika la uhalifu la Uingereza, idara ya haki ya nchini Marekani imefanikiwa kukamata mali zinazohusika na Bi Madueke zenye thamani ya takribani dola za Kimarekani milioni 53.1. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu zote zilizopo YouTube, bila kusahau follow, comment, kushare na kulike.